Kipo kisa na mkasa wa mfalme ambaye aliyekuwa akiwanyanyasa na kuwatesa wafanyakazi wake bila kujali na bila kufikiria yale yote mazuri walioyatenda juu yake. Katika nchi moja na ya mashariki ya mbali palikuwa na mfalme aliyesifika na kujulikana na nchi majirani zake kwa wingi wa wafanyakazi, kwa wingi wa watumishi na kwa wingi wa mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara yaliyozalishwa katika nchi yake. Licha ya wasifu, sifa na umaarufu wa nchi yake, mfalme huyu alipenda kufuga mbwa. Idadi yake ilikuwa mbwa 19. Mbwa wake walikuwa wakali mithili ya karatasi uiwekayo kwenye moto jinsi inavyoteketea. Alipenda kuwatumia mbwa wake pindi mfanyakazi ama mtumishi akikosea, hivyo anamwadhibu kwa kumtupa kwenye banda la mbwa hao wenye hasira kali wasiotaka kusikiliza amri ya mtu yoyote isipokuwa anayewahudumia. Mbwa hawa waliwatesa watumwa kwa kuwararua na meno yao makali. Wakati mwingine watumwa waliokutana na adhabu hii walipoteza uhai. Siku moja mtumwa aliyekuwa akimtumikia mfalme kwa miaka 10 alitoa wazo baya ambalo halikumpendeza mfalme. Ikaamriwa akamatwe na kutupwa katika banda la mbwa. Mtumwa alinung'unika na kusema, "Nimekutumikia kwa miaka 10 na leo wanitendea hivi. Naomba unipe walau siku 10 kabla hujanitupa bandani." Mfalme akakubali. Katika hizo siku 10 mtumwa alimfuata mlinzi wa banda la mbwa na kumwomba ampe nafasi ya kuwahudumia mbwa wale. Mlinzi alistaajabu ila akakubali. Mara moja mtumwa akaanza kazi ya kuwapa mbwa chakula, kuwaogesha na kila aina ya faraja ambazo wanyama huhitaji. Siku 10 zikaisha, mfalme akaamuru mtumwa atupwe bandani ili kuitumikia adhabu yake. Hilo likafanyika kwa haraka, lakini cha kushangaza mbwa walianza kulamba miguu ya mtumwa na si kumrarua kama ilivyotegemewa. Mfalme akastaajabu akasema, "Nini kimewasibu mbwa wangu?" Mtumwa akajibu, "Nimewahudumia mbwa hawa kwa siku 10 tu na wala hawajasahau fadhila zangu, lakini kwa upande wako mfalme wangu mtukufu, nimekutumikia miaka 10. Hata hivyo umesahau yale yote kwa sababu ya kosa moja tu." Mfalme akatambua kosa lake na akaamuru mtumwa aachiwe huru. Alijitafakari na kuona amekosea sehemu kubwa sana kwa kumhukumu mfanyakazi wake wa muda mrefu kwa kosa moja ambalo lilikuwa halina msingi wala halina maana yoyote. Katika maisha kuna watu husahau mambo mema wanayotendewa na wengine pindi wakikosewa na kuhesabu yale mabaya bila kufikiria mema yote ambayo mtu wako wa karibu amekufanyia. Kamwe usiruhusu historia nzuri kufutika sababu ya jambo moja usilolipenda. Tembea katika msamaha wa kila wakati. Mungu awabariki wote mnaonisikiliza.